Kweli niko hapa katika mji wa Mangina, kilomita 30 magharibi mwa mji wa Beni, sehemu ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliana na ugonjwa mkali wa Ebola, huku raia wakiendelea kuchanganyikiwa kutokana na matatizo kadhaa wanaopitia hivi sasa.
Shida ni juu iko na uwa batu et aussi iko épidémie, vile iko épidémie, alors iko na beba batu mbio, iko na tubebea banduku wetu. Et permettez qu'on dise que hatuko na comprendre pourquoi seulement si hapa Beni inakuwa shida, parce que déjà moralement hatukalake à l'aise, hatukalake kimya.
Kufuatia sintofahamu miongoni mwa raia hapa katika mji wa Beni na wilaya zake Mangina na Ituri, serikali inazidisha uhamasishaji maeneo mbalimbali Kivu Kaskazini pamoja na sehemu ya Ituri, hasa wilaya ya Mambasa, mkoa unaokuwa jirani na eneo linalokuwa na Ebola. Baada ya Kivu Kaskazini, tuko hapa katika eneo la Ituri ambako uhamasishaji unaendelea, hasa wakilazimisha wananchi kuosha mikono. Ni kama hapa huwezi kupita hapa kutoka Kivu Kaskazini kuingia mkoa wa Ituri bila kuosha mkono.
Tunakuja hapa Ituri leo kwa kukinga wakazi wa Ituri wasipatikane na magonjwa yenyewe hapa Mangina. Mangina ni karibu sana hapa, haifanyi hata kilomita 1 na Makeke. Alors kwetu sisi ni lazima watu wanao mikono hapa ku frontiere. Comme ça magonjwa ibaki hapa na wananchi watembee sawa sawa bila shida.
Hapa vipimo vimewekwa kila sehemu kupima joto kwa abiria mbalimbali wakiwemo watumiaji wa pikipiki na watu wanaotembea kwa mguu. Watu kadhaa kwa sasa wako katika uangalizi wa madaktari, wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali za dunia wakiwa hapa Mangina wilayani Beni, ila serikali imeanza kuwapa chanjo madaktari wanaohudumia wagonjwa hao wa Ebola pamoja na wale waliowagusa ama kugusa maiti ya watu waliofariki kutokana na Ebola.
Na ile chanjo iko imoja kati ya vifaa tuko nayo kwa kustope propagation ya epidemie, kwa kusimamisha Ebola.
Utaipatia watu gani?
Tutawapatia ya kwanza waganga. Wale waganga wote walitumika ku ile hospitali yote kwenye wagonjwa walikuwa confirmé walipita.
Hapa tuko katika kitengo maalum ambacho kimewekwa kwa ajili ya kupeana chanjo cha Ebola, na hapa kuna madaktari kutoka katika mji wa Kinshasa ambao wameshindikizwa na waziri wa afya. Baadhi ya wale ambao wamepata chanjo ni waziri wa afya wa Kivu Kaskazini, kiongozi wa wilaya ya Beni pamoja na madaktari ambao wamekuwa wakishughulikia watu wanaougua ugonjwa wa Ebola. Kutoka hapa katika kituo maalum kinachoshughulikia wagonjwa wa Ebola, mimi ni Austere Malivika.